Mimi naitwa Juma Malik Akil, ni katibu mkuu fedha kule Zanzibar, lakini kama mwenyekiti wa kikao cha leo namwakilisha katibu mkuu hazina ama Wizara ya Fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Natu Mwamba, ambaye kwa bahati mbaya amepata dharura ya kikazi. Lengo kama mlivyosikia, tuna utamaduni wa kufanya vikao pamoja na wadau wetu wa maendeleo ama development partners ambao wapo Tanzania. Lengo la vikao hivi huwa ambavyo tunafanya kila mwaka ni kukutana kuzungumzia maendeleo yaliyofanyika labda katika kipindi cha kilichopita, lakini zile strategy za kuendelea katika miaka inayokuja. Kwa hiyo kama mtakuwa mmesikiliza kwa makini, tulikuwa tunatoa kama majibu ya yale ambayo kwa mwaka jana tuliahidi tutayafanya na kwa namna gani serikali imefikia hatua ya kuyafanya. Kwa hiyo lengo kuu hasa la hichi kikao ni kupima, ni kujipima tukiwa pamoja na wenzetu ambao ni wenye viti wenza, kwa sababu tunaopima upande wao kwa yale ambao wana wajibu wa kufanya juu yetu, lakini na sisi yale ambao tuna wajibu wa kuyafanya kama serikali katika kuendeleza mchakato wetu wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa Jamhuri ya Tanzania, ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wao kutimiza malengo yao, majibu yao kama wadau wa maendeleo katika kutoa support kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo sisi tuko wapi? Tumefanikiwa kwa kiasi gani, au tumewashawishi wao kiasi gani ili watoe fedha kwa ajili yetu?
Tukuzungumzia kwamba tunawashawishi kutoa fedha lakini kuna mikakati ya pamoja ambao kwa mfano tuna kitu tunaita Development Cooperation Framework ambao ndani yake kuna maeneo mengi ya kufanya. Haya yanatoa, yani yanatoa nafasi kwa watu sisi na kwa wao. Yani kuna majukumu ambayo sisi tunatakiwa tuyafanye, labda kuna sera, kanuni na kadhalika ambazo tunatakiwa tuzifanye ili tuweze kuenda hatua fulani. Kwa hiyo tulikuwa tumezungumza renewal ya Development Cooperation Framework ya inayoikwisha muda wake, lakini tukiandaa sasa Development Cooperation Framework inayotupeleka hadi mwaka 2030, 29 30. Yani financial year ya current ya sasa tunayokwenda nayo, lakini tunaandaa development, I mean tumeandaa Development Cooperation Framework, yani ni framework inayo, yani ni sema ni nini, ni utaratibu ama ni mfumo ambao utatupeleka kwa pamoja tutekeleze yale tunayokusudia kati ya mwaka 2000 na sasa tunaokwenda nao 25 26 hadi 2029 30. Nini tunatakiwa tufanye katika sekta za elimu, sekta za afya, kilimo na sekta nyingine za uchumi. Sasa kwa utaratibu ni kwamba zile sera muhimu ambazo sisi tulikuwa tunatakiwa tuzitengeneze kwa upande wetu tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, na kama mtawasikia na wao wenyewe pia wame appreciate maendeleo ambayo Tanzania inaelekea kufanya katika kipindi hichi cha miaka iliyopita, miaka hii mwaka framework iliyopita, lakini na sasa tunaendaje? Nadhani ni sehemu ambayo tumekaa kwa pamoja na bado michango inaendelea. Kila mmoja atazungumza labda mikakati gani ambayo ipo katika taasisi yake, kwa maana ya wao development partners, lakini sisi tutakuwa na presentation zetu, si kuonyesha utekelezaji wa yale ambayo tumeshaweza kuyatekeleza so far hadi hapa tulipofikia. Sasa tuna sera ambazo zinaihusisha private sector, yani involvement ya private sector katika uchumi. Ni kwamba tumetengeneza mazingira ya kwamba private sector inachukua nayo nafasi kubwa katika kujenga uchumi wa nchi. Tumezungumzia Juhudi za serikali katika kutengeneza urahisi wa utoaji huduma. Kwa mfano tumezungumza matengenezo yaliyofanywa katika baadhi ya bandari ya Dar es Salaam ili kuruhusu movements za huduma za usafiri kati ya Tanzania na inland countries, maana yake kusukuma uchumi. Tumezungumza maendeleo tuliyofikia kwenye SGR, yani Standard Gauge Railway. Nini tumefanya, na bila shaka Watanzania mnaona nini sasa tumefanya. Mkitizama miaka miwili iliyopita nyuma hatukuwa na Standard Gauge Railway, sasa tuko nayo, lakini bado tunaendelea katika hatua ya kuendeleza kwa sababu hatujafikia kukamilisha ile circuit yote nzima. Lakini tunazungumzia vile vile uwekaji wa miundombinu ya kiuchumi. Tunazungumzia bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere ambalo litazalisha umeme ama limeanza kuzalisha umeme kwa ajili ya kuchochea vivutio vingine vya uchumi au sababu nyingine za uchumi. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo tumeyafanya kabla ya ukilinganisha pale tulipozungumza nao kipindi kilichopita na sasa hivi, na haya wananchi pia wanayaona. Kwa mfano tunatumia sasa Standard Gauge Railway, tunarahisisha. Kwa hiyo haya ni maeneo tu, lakini of course maeneo reforms hizi ziko sehemu nyingi. Kuna mkakati wetu wa miaka 5 wa maendeleo, ndani yake kuna sekta za elimu, kilimo na kadhalika, zinaeleza kwa kina nini nchi inafanya ama nini nchi itafanya katika kipindi cha miaka 5 ijayo, ili tuweze kuendelea katika masuala yetu ya uchumi pamoja na kijamii kwa jumla.
Naitwa Mursali Milanzi, ni naibu katibu mtendaji Tume ya Mipango. Ninayeshughulikia mipango ya kitaifa, lakini pia kwa sasa ni kaimu katibu mtendaji wa Tume ya Mipango. Tumekutana leo hapa na wadau wa maendeleo, tunawaita washirika wa maendeleo ambao huwa tunashirikiana kwenye utekelezaji wa mipango yetu ya kitaifa, ambapo wao kazi yao inakuwa kusaidia kwenye upande wa kiufundi, lakini pia kusaidia kwenye masuala ya kifedha. Kwa hiyo tunapokutana kwenye mikutano kama hii, tunajadiliana kitu gani kifanyike kwa miaka inayofuata. Kwa hiyo kimsingi tunakubaliana vipaumbele vya nchi. Kwa hiyo nchi inasema inataka kuchukua mwelekeo gani, na wao sasa wanaangalia vipaumbele vyao kwa nchi zao ili ziweze kufanana na vipaumbele vya kwetu, na baada ya hapo tuingie kwenye masuala ya utekelezaji. Kwa hiyo sisi Tume ya Mipango kwa siku ya leo tulipewa jukumu la kuzungumza kuhusu mwelekeo wa dira mpya ya 2050. Kama mnavyofahamu kwamba tumekuwa tukitekeleza dira ya 2025 ambayo tulianza rasmi mwaka 2000, na mwaka 2025 ndo mwaka wa mwisho, na kwa sasa tumebakiwa na mpango mmoja tu wa mwaka mmoja wa kukamilisha utekelezaji wa dira ya 2025. Na huu mpango utaanza kutekelezwa mwaka 2026. Kwa sasa tunatekeleza 2025, 26 ndo wa mwisho. Kwa hiyo kwa dira mpya itaanza 26 na 27. Kwa hiyo tumeona mafanikio kadhaa ambayo yamepatikana kutokana na utekelezaji wa dira ya 2025. Tunashuhudia sasa kwamba tuna huduma za afya zimeboreka, miundombinu ya usafirishaji imeboreka, tunaona miundombinu ya uzalishaji, umeme na kadhalika, vyote vimekaa vizuri kutokana na utekelezaji wa dira ya 2025. Lakini sasa hatujamaliza utekelezaji, tuna changamoto ambazo tumeweza kuzipata na zimetufanya tushindwe kukamilisha yale malengo ambayo tuliyapanga ile mwaka 2000 wakati tunaanza kutekeleza. Kwa hiyo tunapokwenda sasa kwenye dira ya 2050 tunaangalia kule tulikotoka kwamba tulitekeleza vipi dira 2025 na tunakokwenda sasa tunatakiwa tutekeleze vipi. Kwa hiyo kimsingi leo ujumbe ambao tulitaka kuutoa kwa wenzetu ni kwamba tuna vipaumbele ambavyo tayari vimejitokeza kwenye dira ya 2050. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo ambao tunauona kwamba utakwenda kutusaidia katika nchi yetu. Kwanza tuna jukumu la kuchagua aina gani ya miradi inatoka kwenye sekta ipi.
Kwa hiyo sisi kama Tume ya Mipango, msisitizo wetu umekuwa kwenye aina ya miradi katika sekta ambazo tutazichagua, basi iwe ni miradi ambayo itakwenda kusaidia kukuza ajira, itatusaidia kupata fedha za kigeni, itatusaidia kuinua sekta nyingine. Kwa mfano, sekta ya kilimo na sekta ya viwanda ni sekta ambazo ziko karibu sana kwa maana ya muunganiko. Kwa hiyo unaona kwamba sekta ya kilimo inapeleka malighafi sekta ya viwanda, sekta ya viwanda inapeleka malighafi kwenye upande wa sekta ya kilimo. Sasa tunataka kuona zile sekta ambazo zina mafungamano, hizo sekta ndizo tuzitumie vizuri zaidi wakati tunakwenda kwenye utekelezaji wa dira ya 2050. Kingine kikubwa, wote tunafahamu kwamba nchi yetu Mungu ameijalia iko mahala pazuri sana kwa maana ya kijiografia. Sisi ndio ambao tunasaidia kwenye masuala ya usafirishaji. Kwa mfano, nchi zote zinazotuzunguka, Kongo wanatumia bandari ya Dar es Salaam, wanatumia reli yetu, wanatumia barabara za kwetu. Zambia ni hali kadhalika, Malawi hali kadhalika. Kwa hiyo sasa tunajaribu kujitathmini, je, hii nafasi yetu ya kijiografia tumeitumiaje? Tunaona kabisa kwamba kwenye dira 2025 tumeitumia, lakini tunadhani kwamba hatujaitumia vizuri zaidi. Kwa hiyo tuna nafasi kwa dira ya 2050 kufanya vizuri zaidi na kufaidika na eneo letu la kijiografia ambalo tumeona. Lakini jingine ambalo faida ya kijiografia, sisi wote ni mashahidi kwamba nchi yetu ina madini ya kila aina. Mungu ametujalia kwenye hilo. Lakini je, tunafaidika vipi kwenye hayo madini? Kwa hiyo message, ujumbe ambao tunautuma sasa ni kwamba haya madini tuyatumie vizuri ili tuweze kupata fedha za kutekeleza pia miradi mingine, kwa sababu kuna pato kubwa tunaweza kulipata kwenye madini, tunaweza kutengeneza ajira nyingi kwenye madini. Sasa tunazitumiaje tunapokwenda 2050? Kwa hiyo ndo ujumbe ambao tulitaka wenzetu washirika wetu wa maendeleo pia waujue. Lakini sisi wenyewe ndani pia tunajitumaje ili tuweze kutekeleza haya majukumu ambayo yatakuwa yameainishwa kwenye dira ya 2050. Kwa hiyo nchi kama nchi, katika ngazi zote, ngazi ya mtu mmoja mmoja, ngazi ya kitaifa, ngazi ya kijamii, tujaribu kuiona dira hii ndiyo chombo ambacho kitatuletea maendeleo. Sisi wote tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba dira yetu inatekelezwa ipasavyo, kwa sababu 2050 sio mbali sana. 2050 ndiko ambako tunaona nchi yetu itakuwa imepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo wote sisi tuna hilo jukumu. Na kama mnakumbuka wakati tunakusanya maoni, tulikuwa tunawauliza wananchi kwamba je, ikifika mwaka 2050 wewe kama wewe unataka uweje mwaka 2050? Unataka jamii inayokuzunguka iweje itakapofika mwaka 2050? Je, unataka taifa liweje tunapofika mwaka 2050? Sasa tulisema kwamba tunataka tuwe hivi. Tulisema mimi nataka kuwa hivi, jamii iwe hivi, taifa liwe hivi. Sasa tunakwenda kwenye utekelezaji. Tunapokwenda kwenye utekelezaji, kwa sababu tulisema ni jukumu la wote kwenye kutekeleza. Kwa hiyo tunaomba kwamba kila Mtanzania aione dira hii kama ni njia ambayo itatupeleka kwenye mafanikio. Kwa hiyo hayo ningeweza kusema kwa siku ya leo. Asante.